Mtu asema amina. Inua mkono wako hivi. Kuna mafuta na mafuta. Anointing and the sub anointing. Akasema mtakapoona hiyo sanduku limebeba tu na Walawi, ndiyo mtakaofuata. Maana kondoo inasikia sauti ya mchungaji wake. Sasa unasikia sauti ya Catholic hapa. Akabosa ata. Mtu asema amina. Unajua kuna mafuta mingi dunia hii, lakini yako fuata ya Waraba. Natangaza kwa anga yako, utakapofuata mafuta ya Baba, kuna milango itafunguliwa, kuna maisha itafunguliwa, kuna maisha itafunguliwa, hata pesa itafunguliwa. Shangilia! Mtu aseme Jesus. Kaa chini, kaa kidogo. Tuko poa. Man of God means you carry God. That is what tunasema man of God. Huwezi kuitwa man of God but you doubt God. Means you carry God. That is why watu wanakufuata. Hatarabosaka. Nikija kwa man of God lazima nikapate message. Na ndio nasema tarehe 2 mwezi wa 7. Nimekuja kanisa Family Glory. Man of God. Pata message yako leo. Pata uchumi wako leo. Pata maisha yako leo. Pata promotion. Are you trying to get something? Yes. Sijahubiri, I'm teaching something. Unapata kitu? Uko chini. Basi kuja. Kuja kijana wangu. Mchungaji kijana pika vyombo mpaka mimi nashangaa. Kijana hiyo kuna mafuta kiasi gani? Tingiza hiyo generator. Tingiza generator. Sasa nimekutuma utingize generator. Nenda utingize mafuta. Usifungue, tingize. Aya, ibebe. Ilete. Haya, kuja nayo. Simama hapo. Inua juu. Inua na mshikia mkono mmoja hivi, tulia. Niko naongea sanduku la Bwana. Ni zito sana. This a person. What are these guys are doing? Inua kwa mkono mmoja na usoke. Huyu ni mtumishi wa Mungu amebeba sanduku.
Hallelujah.
Huyu ni warasa amebeba sanduku. Huyu ni mafuta amebeba sanduku la Baba. Mtu aseme Jesus. Can I teach something here? Akiwa amebeba unajua kama iko sawa. Unasikia uzito wote? Nataka uongee chenye unaona. Unasikia uzito wote?
Kuna uzito.
Na wewe
Kuna uzito.
tulia nayo usiteremke.
Oi! Mtu wa Mungu.
Basaka talaborika. Haleluya. Huyu ni apostle ameinua sanduku la Baba. Sanduku ni zito sana. Sanduku halina nafasi yote. Lakini angalia mshirika tunafanya. Ni zito. Unaanza kusema. Now check, angalia sasa. Look here.
Oi! Mshirika fulani.
Hawa ni washirika wanaongeaongea kwa Baba na amebeba sanduku, na hili sanduku chuma yako ndani, hili sanduku Jesori yako ndani, hili sanduku Mary yako ndani, hili sanduku nyumba yako iko ndani, lakini kazi yako ni kusukuma mchungaji. Achafanya mzuri, tulimpata kwa nyumba fulani, achanipatia pesa. Ona kuna unasonga kama hii, wanasonga na sanduku.
Oi!
Ah, Bwana, kama hii wanachoka na sanduku.
Hallelujah.
I don't know if you are getting me, man.
Sema daddy, sema, sema, sema.
Are you getting me, brother? Ni kidogo mtoto mmoja, unasikiaje mtoto wako mwenyewe akikutusi mwenye umelea na anakupiga? Hii ni sanduku baba. Ona, ona, ona. Ona nataka kuanguka. Ona. Ona. Kama hii unachoka na kubeba mioyo kama hii. Sema Baba nisamehe.
Nisamehe.
Kuna nyuma mtu aongee, sema nisamehe. Sema nimeongea kinyume kwanza leo. Nisamehe baba yangu.
Mnachoka? Iko sawa. Haya ndio maneno huwa unaongea kwa mtumishi.
Unatoa jasho.
Lazima yalipie.
Sanduku ni mzito.
Amen. Iko sawa gani? Wapendwa, mnaona chini kana mbele?
Sanduku ni mzito.
This hii ni kanisa hii. Hii ni ministry. Mpaka wewe feel it bwana, feel it. Hapana kucheza vyombo na mnaenda mnaacha na vitina nyuma. This how people are feeling the ministry. Mtu aseme nitaokoka kwanza leo. Naokoka. Watu walikuwa waokoke. Matunda pata baba. Ataburikilia. Sema ni Yesu. Inua Yesu, sema Yesu. Sema sanduku. Mchungaji, songa pale. Apostle. Shika kidogo, shika hivi. Shika kidogo, shika kabisa. Baba join pale. Ona? Mwingine join apostle. Shika upande huu. Tena shika tena. Usiwache wewe ushikilie. Haya. Agasi imekuwa
Imekuwa nyepesi.
nyepesi. Join, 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 join. Oh my God. Ah, join apostle, join. Shika kidogo hiyo. Inua. So umeinua tu. Iko namna gani? Kama licha ya kufika apostle, ukionako kwenye vita, njoo karibu na yeye, inua sanduku na yeye, inua sanduku na yeye, wacha midomo mnaongea, inua na yeye, wacha mishale ikae, inua sanduku na yeye. Hiyo imekuwa nyepesi.
Nyepesi.
Tukisaidiana, kazi ya Mungu inakuwa nyepesi. Hiyo makofi ni ya watu wachaogopa. Makofi mazuri sana. Ekeni chini. Haya, kalia miguu yako sasa. Haya, simama. Huyu mtu ameenda shamba kweli? Ametoka shamba? Jasho imetoka wapi? Ministry ni ngumu kuilea.
Hallelujah.
Apostle hajalala.
Yes, Lord.
Wewe unakuja kurusha mishale. Wamempigia simu saa 6 ameondoka. Leo hakulala kwa kitanda akienda. Your head is very, I don't know how can I describe it. Sema baba yangu, niokoe.
Niokoe.
Kama nimeokoka mchungaji, niondolee madhabahu hii.
Yes. Niondolee.
Hapo nyuma watu walilala. Hii kanisa hadi watu wanalala. Ela roho. Watu wa nyuma milembe. Bwana Yesu apewe sifa. Pigia Yesu makofi sana sana neno la Bwana. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja kweli? Taarifa yangu imesema kwamba nikuje nikuambia kwamba it is not over until it is over. I repeat again, that's my message. It is not over until it's over. I repeat it again. It's not over until it's over. It's not over until it's over. Nimekuja kuambia mama mwenye amefika menopause lakini hajapata mtoto wake. It's not over until it's over. Kuna mtu hajapata shamba na akalijenga. It's not over until it's over. Kuna mtu hajapata masomo yake. Sema it's not over. Kuna mtu kanisa lilianguka, alienda akahubiri kanisa likaanguka. It's not over until it's over. Kuna uwezekano tena akurejeshee habari yako. Kuna uwezekano tena Bwana anakupatia kibali chako. Sema it's not over.
It's not over.
When the church be silent, nikupatie kitu kidogo.
Yes, Daddy.
Mimi sina mengi, Baba ndiye ako na yote. Sit in your feet. I want to come there.
Hallelujah.
Tell your neighbor it's not over until it's over.
Not over.
Sema hii taabu niko napitia hapa, kesho itaisha.
Sema nyumba na kaa room moja, kesho nitaondoka room moja. Sema kibarua napiga kila wakati, Bwana ataniondoa kwa kibarua yako. Sema shida niko napitia, hata kama ni magonjwa napitia, sema kesho yake ninapita tena. Say it's not over. Until it's over. Haleluya. Haitaisha bado kwa kanisa hii, itaisha bado. Kuna uwezekano apostle Bwana atakujengea nyumba kubwa sana. Kuna uwezekano apostle mwaka huu ploti hapa Bwana atakuinua tena. It's not over. It's not over. It's not over. Changu kimeisha, laana itaisha, laana itaisha. Sema it's not over.
Until it's over.
Apostle tu. Ukaje. Ukiniitisha 50,000 mwezi wa 10 ama wa 11 kwenye assembly, uitishe Chizoli 50, uitishe Loreti 50, uitishe mwingine 50, tukuje tushuke hapa mwezi wa 11, tuchange 550,000, tujengee huyu mzee nyumba hapa hapa hapa. Haujanipata? Tunanunua plot hapa, sijui kama kuna plot ama I don't know. Mimi nimesema kwamba hapa tunanunua plot nyingine hapa, anakaa. This is the security of anointing.
Yes. For security.
Sanduku la Bwana huwa halitaki mshirika akaribie.
Go deeper, Daddy.
Anasema fuata, lakini mkuwe mbali kiasi ndogo. So let us give out, then we defend ourselves by raising our hands. Na mtumishi wa Mungu atabarikiwa.
Hallelujah.
Usipange mkutano kama huyo jamani. Mnalala? Halo? Kuna mtu ananipata kweli? Halo, Yesu apewe sifa. Sema nikiondoka hapa, hiyo vita vyao vinaisha leo. It's not over until it's over. Bwana atalipiza kisasi wakati wake. Natangaza na mtu aliyejua neno, masaa ya Bwana yakifika, atawakusudia namna gani? Atalipiza kisasi yake, atafanya maadui wako wengine watakufuata. Ninarudia tena, watakufuata kwa mgongo, waliokupiga vita watakufuata kwa mgongo. It's not over. It's not over. Say it's not over. Kaa kiasi. Bwana akamwambia nenda ukipata Yehu, mtie mafuta akuwe jemedari. Yehu akaondoka na timu yake. Alipofika kwenye njia, kuna watu wakaongeaongea, akasema hawa hakuna mambo yao. Akasema nifuate. Akaangalia wengine, akasema nifuate. Kuna watu wamepiga maisha yako vita, nimeona wakifuata maisha yako. Kuna watu wameondoka kanisa hili, wenyewe wanajirudisha, waliondoka hapa, wenyewe wanarejesha. It's not over.
Until it's over.
Oh yes.
Glory to God.
My dear friends, hebu kaa chini. Thank you. Nikimaliza masaa, daddy, amani. Halo. Mwambie it's not over. Sema hii nguo nitabadilisha. Hii ministry hii Bwana anajaza tena. Niko naongea. Family Glory Bwana anaijaza tena. Uwepo wa Bwana unaingia na tunapata neema mpya. Uwepo wa Bwana unaingia na inajazwa tena, inajazwa tena, inajazwa tena, inajazwa tena. Sharia. Ningekuwa mimi ningesema Baba, mimi lazima nikipate chenye ulitaka nikipate. Haitaisha kwa maana itaisha bado. Wanaosumbua nyumba hii na masaa kuja kutangaza, haitaisha bado. Kwa mafuta ya mtume niko nakuambia kwa maisha yako, yale magonjwa lazima tupige leo na yaishe leo. Am I preaching here? Mtu asema nini? Sit in your face.
Hiyo watu wamelala. Hello, Yesu apewe. Na hapa katikati unaona nyuma watu wameenda. Aituinue mkono wote. Tunapatana tena. Sema kwa mkono wangu huu nitavishinda vita. Rabashaka. No surrender. No retreat. No surrender. No retreat. No surrender, Jesus. No retreat. No surrender. No retreat. No surrender. No retreat. Usikatae nyuma. Songa mbele. Wewe ni shujaa. Sema nitasonga. Wewe ni shujaa. Shakatalabo. Mandalabo wakati tena. Haleluya. No surrender. No retreat. Kama waliona utaacha kanisa, masaa imefika ndio waabudu sana. Waliona utalima mwaka huu, mwaka huu ndio utavuna sana. Waliona wazile watakuja, hiyo Jumapili watakuja sana. No surrender. Am I blessing someone here? Raise up your hands. Say Jesus, walinitishia, but nyuma sirudi. Ukiwa na roho ya waraba, hata vita vikijaa utavipigania na utavishinda. Sema mwezi wa saba ninashinda vita. Have your seats. This is a comfortable place. Please. Mungu akubariki. Kalia viti vyako kiasi. I want to let God give me revelation like Apostle has told me, and I have been anointed by God. So that the anointing is made much great. Iko mbichi, ndio Bwana anaongea. Mtu asema nini? So fanya mkono wa Yesu. Haleluya. Tuko pamoja kweli. Now listen, sit down. Biblia inasema ya kwamba na Kaini akamchukua Abeli ndugu yake, I'm there. Akamchukua Abeli ndugu yake, wakaenda kutoa sadaka, na kwa sababu, oh my God, akamwambia Abeli, nitangulie. Kaini ako nyuma. Wacha nikwambie, adui akitaka kumaliza huwa anakutanguliza mbele, anakutanguliza mbele, anakutanguliza mbele. Akamweka mbele. Walipofika kutoa sadaka, maandiko sema kwamba Kaini akamuua Abeli, lakini maandiko inasema Bwana akashuka in the presence akasema, ninasikia kuna damu ya ndugu yako inalia. Kaini akasema sitapata damu ya ndugu yake. Kumbe Bwana alikuwa amesema over is not over. Akasema sitajua. Kumbe blood speaks more than everything. Kumbe damu inaongea kila wakati. Ni nani anatumia damu yako kukumaliza? Ni nani ametumia damu yako kumaliza? Ni nani amemaliza watoto wako kumaliza? Say not my blood.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Oh my God. Hello. Akamfuata, lakini damu ikaongea, damu ikaongea, damu ikaongea. Listen here. Cain hakuwa na kibali, lakini Abel alikuwa na favor, lakini kibali ya Abel ikamuua, kibali yake ni ikamuua. Your favor will not kill you. Kibali chako hakitakuwa. Sijui kama unaipata mzuri hiyo kibali umebeba haitakuwa. Kibali ya watoto wako haitajiua. Kuna vibali watu wamekuwa navyo na vimewamaliza.
Yes. Hallelujah.
Sio mtu ananipata mzuri.
Yes.
Ukiinuka kidogo hivi wanakusupport, wanakumalizia. And it's a favor from God. I want to tell you, kibali chako hakitakumaliza. Ungesema amina Bwana. Sema kibali chako hakitaniua, mahubiri yako haitakuwa, ndoa yako haitakuwa, kazi yako sema haitaniua. Sema Jesus. Mtoto wangu alisoma mzuri, lakini vile alionekana mbele, unasema umeanza kumroga. Kwa nini? Ni kibali. Oh my God.
Hallelujah.
Oh my God. Can I preach here?
Yes.
Listen now.
Aliyetenda dhambi. Oh, watu. Mtu aseme kuna kweli.
Hallelujah.
Haleluya. Yesu apewe sifa. Mkono wa Yesu. Aliyetenda dhambi ni baba ya Abel and Cain. Can I teach this one? Aliyetenda dhambi ni baba ya Abel and Cain. But kifo kinakuja kubeba the innocent and favored one. Ah, hujanipata bwana. Haleluya. Kifo kinakuja kubeba the favored one. Mnanipata? Aliyekosa ni mwingine. Anasema kwamba hakika ukikosa kukufa utakufa, lakini Adam and Eve hawakufa. Kifo kikatransfer kwa watoto. Abel akakufa kifo cha baba yake. And I declare this one, hautakufa kufa kifo cha baba yako, hautakufa kifo cha ndugu yako, hautakufa kifo ya baba yako. Sema nimekataa. Kama kulikuwa na laana, hiyo laana haitaanguka juu yako. Natangaza kama posho, hiyo miujiza yao haitakufa, wala hautakufa. Ah, my God. Sema Bwana Yesu, kifo walichokipanga kwangu hakitafaulu, kusambaratika hakutafaulu, umaskini hautafaulu, magonjwa hayatafaulu. Sema Jesus. Haleluya.
Glory to God.
Adamu akakufa, lakini kifo kikakuja kupata watoto. Oh my God. Sema mimi sitapata nayo. Sema kuanzia leo I cancel every death, every curse. I cancel. Kuna mtu ananipata kweli?
Hallelujah.
Ama ni kwa haraka?
Sawa David.
Mtu asema amina.
Amen.
Akamweka mbele na akasema nikimweka mbele nitashika anga yake. It's not my blood. Si damu yangu utachezea. I'm not Abel. Mimi si Abeli aliyekufa. Natumia damu ya Kristo. Mimi si Abeli nitakufa. Kama ulimaliza Abeli, mimi sitamalizwa. Kama ndugu yako alikufa na ajali, wewe utakufa na ajali. You are not the one. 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 Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Oh my God. Oh my God. Can I make this one clear?
Thank you, Lord. Yes, sir.
Kilichoua baba yako hakitakuua wewe. Haujanipata vizuri. Kilichoua familia yenu hakitakumaliza. Kilichofanya wakahangaika, wewe William hautahangaika. Ninatangaza kwamba kilichomaliza wazee, sema mimi sitamalizwa. Oh my God.
Glory to God. Thank you, Jesus.
Kuna mtu anasema Baba nalia nisikie kilio chako kikifika, Bwana ametenda.
Hallelujah.
Haleluya. Wewe hautakufa kama wengine. Your destiny is very much different. Your life is very different. Na leo tunaweka maisha yako kwa laini. Unatoka kwa laana ya ajali, unaingia kwa baraka ya maisha yako. Unatoka maisha ya kung'ang'ana vile babako aling'ang'ana. Wewe ni Joshua, wewe ni Yoshua, wewe ni Yoshua, wewe ni Yoshua. Sema ni Yoshua. Mnanipata lakini kuna mtu anasema kitu. Haleluya. Sema Yesu. Huku nyuma huku maagano walifanya haya hayatanishika mimi. Asema maagano waliweka mimi hayatanishika. Kifo ya baba yangu haitaniua mimi, laana ya ndugu yangu haitanifilisisha. Sema masomo yao yangu atapita, nyumba yangu itainuliwa. Sema kanisa langu linanawiri tena, nitabarikiwa. Sema ya Piga Yesu makofi ya mara tatu.
Mkono uko chini bwana. Hebu sasa nikaone watu. Kaa nyumbani maana uko kwa baba yako. Mtu asema nini? Hebu chini. Haleluya. Yesu asifiwe. Oh my God. Biblia inasema walipokosa Adamu na Hawa, lakini walikuwa na watoto wawili. Bwana akasema leo nitawatoa katika Garden of Eden, hamtakaa katika kisima hiki, hamtakaa mahali hapa. Wakaondoka wakaenda kwa sababu ya shetani. Swali yangu ni kwamba ni nani aliyekutoa kwa mahali ya baraka? Ni nani aliyekutoa mahali pa baraka yako iko? Ni nani aliyekutoa kwa hiyo ndoa unaumia? Ni nani aliyekutoa kwa hiyo kazi unafanya? Leo rejea.